Mtazamaji wa Sports One Media, dakika 90 tayari zimekwisha kutamatika katika uwanja huu na mwenyeji amekubali kichapo ama kipigo cha goli 1-0 katika uwanja wa Kagombani. Basi moja kwa moja wacha tukaweze kusikia kutoka kwa makocha, man of the match na pia vile vile nahodha wa timu ya nyumbani. Mimi naitwa Michael Katereski na hii ni Sports One Media. Hakikisha una subscribe, una comment, una share, una like kila mahali na itakuwa vizuri hata zaidi. Lucas, pongezi kwa man of the match mechi ya leo. Pengine unazungumziaje kuhusiana na mchezo huu wote?
For me mchezo umekuwa poa, ya commitment ya players pia, opponent wamekuwa tough for our side, tumepata red card but at the end of it tume make it and we have been the winner of this match.
Dakika ya 18 kuweza kuweka kitu ndani ya kimia, ni plan ya coach ama ni ujuzi ambao umejipa?
Ni ujuzi yenye nimejipa.
Ni ujuzi tu ambao umejipa. Pengine unawaambiaje mashabiki wa 11 Hunters kwa ujumla?
Yeah. Kwa ujumla mashabiki wa 11 Hunters, nawaambia tunawashukuru kwa support yao, yeah, both financial and hiyo support, hiyo pressure yenye wamekuwa nayo huko nje tukicheza game, maybe tunge backslide when we were playing, but hiyo pressure yao yenye wametupatia, at least tumetupatia strength, tumecheza game to our level best.
Shukran sana kaka kwa kuzidi kuzungumza na Sports One Media. Kila laheri kwa mechi ambayo inafuata.
Asante.
Captain, dakika 90 zimetamatika katika uwanja huu na matokeo mmeweza kupoteza. Pengine unazungumziaje kwa ujumla mechi hii?
Mechi hii haikuwa rahisi kiukweli, imekuwa ngumu. Though katika kila mechi lazima tuwe na hiyo anticipation ya kuwa kila mwenye tunacheza naye obviously ni mgumu. So tukiangalia timu yetu venye majority ni watoto wa high school form 2, form 3, tulikuwa tunasubiri wakija, halafu sasa ile timu kuingiliana. So far tulikuwa nusu wako shule, nusu wako nyumbani, so hiyo imekuwa ni changamoto kwetu. And then opponent wametuonyesha kuwa si future ya football yenye tunataka kunacha huku kwetu. Ni venye ukicheza na timu against fulani kuna ile idea ya kuwa cheki hiyo timu hakuna venye tutawaruhusia wacheze ile ngoma yao, ambayo hiyo ni idea yetu sasa ya kufanya nini, ya kupossess hiyo ball. So opponent anatumia advantage ya kuwa cheki wao wakikanyaga sisi tunawakanyaga ili tushinde hiyo game. As likes ukiangalia kuna jamaa amenichapa hapa, amenipasua. So this is not football. So football ni tucheze ball kwa space, kwa chumba hivyo una mark space, sio tuna mark adui na nini mguu wa mtu. So at least naweza sema obvious opponent amekuwa poa, but sisi nasi inastahili tunajiongeza upande mwingine. Tutarudi pale pale tulipotokea kama wana Magarini venye wanatujua venye tunapiga hiyo ngoma.
Kipindi cha pili mmekuja vizuri baada ya timu pinzani kupata kadi nyekundu, lakini finishing ndio ilikuwa tatizo. Pengine unalizungumziaje tukimalizia?
Tukimalizia ni kwamba ma strikers wetu inabidi tunajijenga na tunajiblend fresh na tuone tunakuwa clinical nini tukifika upande wa goal. And then hizo kuman hizo space kwetu ku penetrate hiyo midfield, at least wawe creative zaidi, ndo at least hiyo ma forwards ama mawinga wawe wanaweza pata hiyo ball in time na wawe kidogo wanaweza score hizo. So challenge ni kwetu as timu yetu na hao strikers waji challenge hivyo, na nadhani next time matokeo yatakuwa poa.
Shukran sana kapteni kwa muda wako, nasema asante sana. Hadi kwa wakati mwingine, kila laheri.
Karibu tena.
Kochezi, alama tatu ugenini, unajihisi vipi kwa mechi hii?
Najihisi furaha sana.
Unauzungumziaje mchezo wote kwa ujumla?
Mchezo wote umekuwa mzuri, kwa kuwa referee ndo kidogo alikuwa anatufinya kidogo.
Kadi nyekundu imeweza kutolewa kwa timu yako, pengine unazungumziaje?
Kadi nyekundu iliweza kutolewa, lakini naona kimaoni yangu ni kwamba ilikuwa ni madhuluma hiyo kadi, lakini pia nimejaribu kujitahidi na nikaibuka na hizo alama tatu.
Kapteni amepata injury, umemfuatilia, pengine hali yake iko namna gani?
Kante nimemfuatilia, yuko hospitali sahi, anaendelea na matibabu na sahi anaendelea vizuri.
Shukran sana coaches kwa ushindi, na anasema asante. Hadi wakati mwingine, kila laheri.
Pia.
Jezi 90 zimetamatika na pengine unazungumziaje mechi yote kwa ujumla?
Yeah. Kwa kweli mechi haikuwa mbaya vile, mchezo umekuwa mzuri, ni mistake tu ambayo imetokea, ndio hiyo jamaa wakatumia wakajaza ile bao moja, lakini game yenyewe haikuwa mbaya vile, japokuwa bado nabambanya bambanya, kwa sababu tunajua kabisa mabeki wangu hawako kama ulivyo unajua kutoka kitambo. So mimi nilikuwa natazamia nipate ushindi, lakini vile wao kidogo mistake imetokea na mapata ushindi. Hiyo ni kawaida ya game, kuna kupata, kuna kulose na kudraw. So pia moral mafanzi wangu mwenye mwansikiza saa hizi, wewe ni pole, next time tuna cover hiyo kitu, tunajirekebisha na hata tokea tena mambo kama haya.
Second half imekuwa yako, naweza nikasema hivyo, umemiliki mchezo, lakini upande wa finishing ndio ilikuwa tatizo. Pengine unalizungumziaje?
Hiyo nimeona changamoto kwa sababu 45 za mwisho nimemiliki kweli, lakini sikuweza kupata target hata kupiga shoot hata moja. Hiyo ni upungufu ambao nimeona, ndo bado na winda striker zaidi ili niweze kupata mashambulizi kule mbele.
Okay, asante sana, hadi kwa wakati mwingine. Mimi nasema shukran kwa kuweza kuzungumza nasi. Kila laheri kwa michuano ambayo inafuata.
Asante, bye.